Okay, so mambo mengi bado yanaendelea Tanzania, mambo ni mengi, mambo ni mengi, mambo ni mengi.
Pamoja na hayo mambo mengi tunamshukuru Mungu. Pamoja na mambo mengi niseme tunamshukuru Mungu, bado anaendelea kutupigania kama taifa, kama Tanzania. Nchi yetu bado ina amani, nchi yetu bado ina utulivu ambao huo ndio msingi na tunu za taifa letu. Kwa hiyo mambo mengi yanaendelea na yataendelea, lakini kikubwa ni sisi kama Watanzania kuendelea kudumisha amani yetu, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho watu wengine duniani wanatuonea wivu nacho.
Yeah,
Matatizo hayawezi kuisha kwenye hii dunia, yataendelea kuwepo, lakini ile utashi wa kuendelea kuwa na amani na kutafuta njia mbadala za kusuluhisha matatizo yetu, hicho ndio kikubwa ambacho wataendelea kutuonea nacho wivu.
ina yeah, sasa ndio umekuja exactly kwenye kitu ambacho nataka leo tuzungumzie.
Ndio.
Umekuja exactly kwenye kitu nataka kuzungumzia kwamba kwa nini tunapata matatizo haya yote, like what's the problem?
Matatizo yapo.
Kwamba of course wakati tulizungumzia tuna mabii watatu, sijui ujinga, maradhi na umaskini, lakini actually kuna moja ambalo ni kubwa sana ambalo hatuzungumziagi sana sisi wa Tanzania hatuzungumzii, na ukiliangalia hilo vizuri, nafikiri ndo ni source kubwa ya sio tu changamoto tuliokuwa nayo hapa ya baadhi ya vijana, changamoto tuliokuwa nayo hapa kwa vyama vyetu vya siasa vyote kwa ujumla, changamoto tuliokuwa nao kwa Watanzania ambao pia wanaishi nje au diaspora. This is the biggest problem we have. Narudia tena, yani hii ndio tatizo tuliokuwa nayo kwa Watanzania waliokuwa Tanzania hapa, vijana, vyama vya siasa, maana nazungumzia sisi wa Tanzania, vyama vyetu vya siasa vyote, lakini pamoja na Watanzania waliokuwa nje pia, diaspora. Sijui umenielewa.
Mimi nasubiri ipi ndio tunalisubiri hiyo changamoto.
Hii ndo changamoto yetu kubwa tuliokuwa nayo. So what's the problem? Kwa sababu nikupe mfano mdogo kabla sijasema changamoto ni nini. Biblia inasemaga actually tunamuitaga Mungu, Mungu wa nini? Mungu wa tunamuitaga mfalme wa amani, King of Peace, sijui nini. Lakini kwa wengine wanasemaga Mungu nini? Mungu ni pendo, si ndio? Alafu same time tunasemaga, well, sio tunasema, Biblia actually inasema kabisa kwamba the love of money is the root of all evil.
Ndio. Basi umeshamaliza.
Umeona? Sijamaliza bado.
Hiyo ndio shida yote hiyo.
Sio bado, exactly bado. Sasa what issue yetu kubwa nini kwa Watanzania? Watanzania sisi issue yetu ni moja. Sisi sio wazalendo. Alafu tunapenda kujiita wazalendo neno, lakini actually meaning ya uzalendo hatuifahamu. Mzigo wa uzalendo hatutaki kuubeba. Maana ya uzalendo kuijua kabisa vizuri, na watoto wetu mashuleni, manyumbani, tukawafundisha, tukawasaidia, tukawaonyesha mfano uzalendo ni, hatuijui, hatufanyi. Na hilo ndio tatizo letu kubwa tuliokuwa nalo Watanzania. Yaani utaniambia chochote, tutabishana mpaka kesho. Uzalendo sisi hatuna. Vyama vya siasa havina uzalendo na nchi. Watanzania wa kawaida wengi hawana uzalendo na nchi. Watanzania wa kwanza hawana uzalendo. Nitakwambia kwa nini. Wewe kama ni kiongozi umechaguliwa na dhamana ya wananchi, kama ni mzalendo hutakula rushwa.
Sasa si ndio?
Kama ni mzalendo utasimamia matatizo ya wananchi. Wewe kama ni kijana, kama ni mzalendo, huwezi kuharibu mali za umma, huwezi kubomoa, huwezi kuvuruga
Na ndio hapo hapo.
mali za serikali au mali, tunasema serikali za umma, sio za serikali.
Ndio hicho hicho ulichosema. Ndio hicho hicho ulichosema kwamba
Kwa hivyo what's the issue? My issue is hata walikuwa nje wa diaspora wanaenda wanaandamana, wana crowd kwenye ubalozi. Kama kweli wana uzalendo, kile kitendo hakutakiwa kukifanya, kwa sababu huo sio uzalendo wa kweli. So tukisema uzalendo tuna maana, kwa sababu uzalendo ni kubwa kuliko vyama vya siasa, ni kubwa kuliko mtu. Uzalendo sio rais, uzalendo sio vyama vya siasa. Uzalendo ni wewe, mapenzi yako kwa nchi yako. Nchi kwanza, yani nchi kwanza. Sasa nikisema nchi kwanza nina maana gani? Kwa wale say waliokuwa diaspora kule nje, Tanzania ikifanya vizuri, kwani wao hawaendi kujitambia kwamba hii ni nchi yangu? Tunasema Kilimanjaro, sisi wa diaspora nje tunasemaga, natoka wapi? Kilimanjaro. Unajua ule mlima sijui Kilimanjaro, yeah, that's where I'm from, si ndio?
Sijui unafahamu Serengeti, sijui nini, the biggest animal park in the world, sijui juzi tena tumepata tuzo zingine Tanzania. Yani we are proud ya kuwa Tanzania, si ndio? Leo hii wewe una pride gani unaenda kwenye ubalozi wako unaichafua nchi yako? Kule sio uzalendo, kwa sababu maana yake hawa watu wameweka chuki ya mtu mmoja, chuki yao ya mtu mmoja au chuki ya chama fulani badala ya kuitanguliza nchi. Chuki ya mtu au ya chama fulani badala ya kutanguliza nchi kwanza. Na wenzetu wanachokifanya, umesema vizuri, kama wenzetu wanachokifanya, uzalendo wanaweka mbele kwanza, yaani wao nchi kwanza, sio chama cha siasa, sio watu, sio raia, nchi kwanza. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wewe ukiipenda Tanzania 100%, ukiwa mzalendo ukiipenda Tanzania, kwanza huwezi kuharibu miundombinu au mali za Watanzania, huwezi kuharibu au kuwafanyia ubaya Watanzania. Kwa hiyo wewe ukiniambia mimi ni mzalendo wakati unakula rushwa au wakati wewe ni mfisadi, wewe sio mzalendo. Ukiniambia wewe ni mzalendo au unaipenda nchi yangu sana wakati unahamasisha au unachochea vurugu kwenye nchi yako, wewe sio mzalendo, huipendi Tanzania. Wewe ni mfanyabiashara kama wengine. Kwa hiyo sasa unachogundua ukiangalia hivyo, vurugu hizi zimechanganyishwa, zimewachanganya hawa watu wote ambao kila mtu anajifanya yeye naipenda Tanzania, o mimi ni nani, mimi naipenda sana nchi yangu, mimi nataka haki, nataka amani, lakini wote sio wazalendo. Kwa sababu kama wangekuwa wazalendo wa kweli, nazungumzia wazalendo wa kweli, haya yote tunaongea yasingetokea.
Na unajua ruti ni nini? Ndio ile uliokuwa umeongea vizuri sana kwenye neno la Mungu. Sisi tuna divine law ambazo sisi kama binadamu zinatuongoza hapa duniani. Hizo sheria takatifu ambazo tumezirithi kutoka kwa Mungu, tumeziandika kwenye sheria zetu za nchi, usiibe na nini na vitu kama hivyo.
Nimekopi. Ten Commandments.
Zile ndio msingi wa kila kitu. Mwanadamu yoyote asipokuwa na zile, umetaja neno chuki. Ukiangalia yote yanayoendelea ni chuki dhidi ya huyu anacho, mimi sina. Umeelewa? Lakini huyu mtu ambaye anasema anacho, nimeona hiyo content ambayo leo inasambaa sana. Dada yako anaelezea kwamba yuko kwenye nchi ambayo yeye anaishi kwenye nyumba ya bilioni sijui dola milioni sijui ngapi, anaendesha gari gani. Ukiangalia hivyo vyote ni vitu vya status ambavyo vinasababisha yeye awajengee chuki wa Tanzania, yani kwamba chuki dhidi ya serikali yao, kwa sababu wale watu ambao wako serikalini wana mali zaidi kuliko mtu mwingine. Hivyo vyote ni mali ambayo wewe umesema, neno limetuelekeza, ukipenda mali au ukapenda pesa kuliko pesa, ndio chanzo cha ubaya wote unaofanyika duniani.
The love, mapenzi ya
Tumezungumzia hizi nchi, sijui wenzetu wanataka mali zilizoko Tanzania, pesa zote hizo zinazotugombanisha mwisho wa siku ni pesa. Lakini divine law imetuelekeza kumpenda Mungu kabla ya vitu vyote tulivyo navyo.
Ambayo sasa ndio inaturudisha kwenye uzalendo, kwa sababu kwani uzalendo ni nini? Ndio nasema uzalendo, Biblia inatuambia, inasemaje? Mpende jirani yako kama nafsi yako, si ndio? Kwamba upendo is the opposite ya evil yote. Yaani ukiwa na upendo vitu vingi havifanyiki. Kwa hiyo na maana gani? Je, serikali yetu, vyama vyetu vya siasa, Watanzania tuna upendo na hii nchi? Kwa sababu usipokuwa na upendo wa nchi ni rahisi kufanya mambo mengi haya yaliyotokea. Kwa wanasiasa au kwa viongozi wetu ambao wamepewa dhamana, ni rahisi kwao kuchukua rushwa, ni rahisi kwao kuiuza nchi, ni rahisi kwao kutokuwa na uchungu na nchi, kwa sababu hawana uzalendo wa kweli. Mtu mwenye uzalendo wa kweli hawezi kukubali hata shilingi moja ya Mtanzania ipotee, hawezi kukubali hata tani moja ya dhahabu ipotee au ichukuliwe na watu wengine, hawezi kula mali ya umma. Lakini nawe Mtanzania wa kawaida, kama una uzalendo wa kweli, hauwezi kukubali mwenzako afanyiwe vibaya, huwezi kukubali wewe umfanyie mwenzako kibaya. Maanake huwezi kushiriki kwenye vurugu ambazo zitamuumiza mwenzako, kwa sababu unaipenda hii nchi. Kwa hiyo ukiipenda hii nchi, maanake lazima uwapende na watu wake. Sasa kinachotokea, sisi hatuna uzalendo wa kweli. Kwa hiyo maanake huu uzalendo wa kweli, kwa sababu hatuna upendo wa nchi, ni rahisi kukeukana kama sisi wenyewe wa Tanzania, kwa sababu mimi nikupenda wewe, siwezi kukufanyia mabaya, na ukipenda Tanzania unawapenda watu wake. Yaani huwezi ukasema mimi ni mzalendo alafu unachukia Watanzania au unachukia kwa sababu yeye ni chama fulani, huu ni chama hichi, then umchukia. Hapana, huo sio uzalendo, na uzalendo ndio unaoleta amani. Tusidanganyane, wanasema sijui haki sijui nini nini, hivyo vyote vinakuja baada. Uzalendo ndio kitu cha kwanza, kwa sababu uzalendo ndio identity.
Uzalendo ndio destination ambayo Watanzania wote wadogo kwa wakubwa tunatakiwa tuwe nayo kwanza. Kwa nini? Hiyo ndio itatuweka kwenye meza moja, kwa sababu tusipokuwa kama tuna direction moja, tuna identity moja, hivyo vitu vingine vyote vita clash, kwa sababu wote dai haki yako unaijua wewe, au haki yako ambayo anasema hii iongezwe, itolewe kwenye katiba, huyu atadai hichi. Lakini kwanza tukiwa na uzalendo, maana yake tuna identity moja, tuna destination moja ambayo ni nini? Kuipenda nchi yetu. Maana yake hata mawazo yetu, hata tukigombana wote tutakumbuka kwamba na ni common goal yetu ni moja, kwamba tunaipenda nchi yetu, tunaitakia mema. Sasa hiyo ndio tatizo tuliokuwa nayo, ndio maana tunasema kama vile kwenye mahusiano, utakapokuwa unagombana na mwenzako, what's the outcome, what's the destination unayotaka? Nampenda, nataka tuendelee kuwa pamoja. Maana yake maugomvi yenu yatakuwa ni rahisi kuyatatua, lakini wewe destination yako nyingine, mimi destination yangu nyingine, hata tukaa kwenye meza moja hatuwezi kuelewana, kwa sababu outcome tunaoitafuta, identity ni tofauti, haviendani. Sasa Watanzania tatizo letu ndio hilo, ndio maana wenzetu wanatushinda, wanapenda nchi zao. Wakipenda nchi zao wanapenda watu wao, wakipenda watu wao watagombana, watapishana kwenye hivi.
Tena umesema vice versa.
Umeona?
Unajua upendo tumeagizwa, upendo ule unasema kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda. Then ndio inakuwa rahisi kupenda hata nchi yako because you start kumpenda mtu jirani yako unayemuona.
Mimi nimetolea mfano yani kwamba upendo maana yake nini?
Ndio maana Mungu alisema
Kwa sababu upendo ni ule ule. Nimesema upendo kuna mimi na yeye tupenda, lakini nasema ukiipenda nchi maana yake utakubali, kwa sababu hii ni responsibility ya viongozi wetu, responsibility ya vyama vyetu vya siasa ya kuhakikisha hawa ni wazalendo wa kweli, kwa sababu wasipokuwa wazalendo wa kweli ndio hii shida tuliokuwa nayo Afrika ya watu ambao yani sisi hatupendi vya kwetu, hatupendi vya kwetu.
you love people then your nchi. Watu ni nchi anyway.
Hivi wewe jiulize, wewe Mtanzania huko nje, kama kweli unalalamika unasema kuna changamoto hizi Tanzania, kama kweli ni mzalendo, lini umekuja Tanzania ukatoa mchango kwenye nchi?
Hiyo ndio pointi nilitaka tuseme kwamba kama kuna shida go there, badilisha.
Sijui umenielewa? Wewe Mtanzania ni diaspora, sisi wote tuko diaspora, tuko diaspora, but tuko hapa Tanzania. Kwa nini tusije tukaisaidia nchi yetu kama kuna sehemu unaona kuna upungufu, kuna weakness, lakini sisi ndio wa kwanza kunyoshea vidole.
Na hiyo,
Kama wewe ni mzalendo, if you're true mzalendo, you become part of the solution, sio problem.
thank you. Hiyo ndio ilikuwa ya muhimu.
Sasa hawa they becoming part of the problem.
Yeah.
Leo hii nchi yako baada tuna watu ambao wanaitangaza Tanzania.
Unaichoma moto.
Wakati sijui mama ametengeneza Royal Tour nini, kila mtu anajitamba Tanzania nchi yangu, sijui Serengeti, Kilimanjaro, sijui nini nini, si ndio? Lakini sasa hivi kimetokea hichi kitu kidogo, kuna watu kutokuelewana, wao wako busy kwenda wapi? Kwenda kwenye embassy kulalamika watu wameuawa. So this is my question niliwauliza siku ile pia. Tanzania watu hawauawi hapa kila siku? Tanzania watu hawauawi, watu wengine hawafi huko. Kwa nini hawa ndo watoe nyumbani kwao waende kwenye ubalozi? Tanzania nilisema hapa kuna vijana wanaouawa kila siku mtaani wameiba. Kwani wao hawana thamani? Kwani hiyo ni sheria? Sio sheria. Hiyo sio law. Mtu atakiwa auawe mtaani. Kwa nini hata siku moja wasiseme kweli jamani kuna vijana wetu wanaiba, wanachoma moto, wanauawa mtaani, hiyo sio sawa. Au kuna watu wakifanya makosa barabarani, akimgonga mtu bahati mbaya sio ikamgonga nani, wanauawa. Kwa nini sio hata mmoja akisimamia haki ya watu? Lakini juzi wanapiga kelele. Kwa hiyo hamna uzalendo wote. Uzalendo wa kweli ni wewe kuwa part of the solution, sio part of the problem. Na tunawajuaje hawa watu? Kwa kuona action zao zinaenda kwenye amani ama zinaenda kwenye vurugu. Kwa sababu mzalendo wa kweli unaipenda Tanzania. Leo hii huwezi kutoka ukaenda ukachoma mali za umma, sijui mwendo kasi, ukachoma mabasi. Huo sio uzalendo. Kwa sababu wewe kweli kama unapenda nchi yako utawezaje kufikia hicho kitu? Yaani kama mimi na wewe tuko pamoja tunapendana, alafu tukagombana, alafu mimi nakuja kwenye nyumba naichoma moto. Something must be wrong in my head. Huwezi ukasema unampenda mtu ambaye tena unamabuse. Huwezi ukasema unakipenda kitu alafu unakiabuse. Hivi vitu haviendani.
Alafu kitu kingine ambacho nafikiri pia inabidi vijana wajiulize ni kwamba hawa watu ambao wanachochea sana wako nje ya nchi. Kwanza kitendo cha kupelekwa nje ya nchi, jiulize alipelekwa na serikali au alienda mwenyewe katika njia zake za kufight, na amefight, amefika alipofika. Leo hii anatamba, anaishi maisha ya kifahari kwenye nchi zingine za watu. So huyu kijana ambaye unamhamasisha yeye akugombane na serikali yake kwa sababu maisha yake magumu. Wewe mbona ukugombana na hiyo serikali kwa sababu maisha yako, kwa sababu unataka kubadilisha maisha yako?
Au labda huo ufisadi wakati wako ulikuwepo au haupo.
Wewe mbona ulikimbia? You understand?
Ndio kama hiyo anachokililia leo.
Yaani kijana anatakiwa afikirie kwamba huyu amehaso katika harakati zake, miaka mingapi imemchukua, amehangaika, ametafuta namna ya kwenda huko nje, Pambana, sijui amefanya nini mpaka leo hii ana maisha yake ambayo anajisifu.
Wako nje, Whatever.
Ina maana mafanikio ni struggle, ni kitu ambacho lazima ukifanyie kazi.
It's a personal choice.
Sasa yeye kama hakufuata hiyo njia ambayo wewe anakuelekeza leo, anakwambia tu oh,
Wewe nenda fanya hivi, fanya vurugu, do that.
wewe nenda fanya vurugu, Choma nchi yako, fanya hivi. Yeye mbona hakufanya hivyo?
Msikubali, msikubali, msikubali.
Msikubali.
Wao
Yeye mbona hakufanya hivyo?